Lakini pia ifahamike, ikiwa nazungumza na akina mama, kuna haja ya kugusia yale mavazi ya wanawake wa Kiislamu na masharti yake. Wanachuoni wanataja katika mlango wa mavazi, vazi la mwanamke wa Kiislamu, Vazi la mwanamke na masharti yake. Sharti la kwanza, kabla tujaingia kuisoma zile hadithi zinazofungamana na mambo ya mavazi, ashartu alawwal, sharti la kwanza, ay yastura jamia jismiha ani rijali alladhina laysu min maharimiha. Sharti la kwanza la vazi la mwanamke wa Kiislamu, vazi hilo listiri, liwe lenye kustiri kiwiliwili chake chote. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, ay yastura jamia jismiha, vazi hilo au vazi lake mwanamke wa Kiislamu listiri kiwiliwili chake kizima. Ani rijali alladhina laysu min maharimiha, kutokana na wale wanaume ambao si katika maharimu zake. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la kwanza la vazi, nguo ya mwanamke wa Kiislamu, lazima nguo yake iwe imemstiri katika kiwiliwili chake chote, yamstiri kutokana na wanaume ambao si katika maharimu zake. Hiyo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, kama wanavyotaja ahlul ilmi, sharti la pili katika masharti ya mavazi ya wanawake wa Kiislamu, fala yakuna shafafan yura min waraihi launu basharatiha, wala hiyo nguo isiwe nyepesi. Hiyo nguo ya mwanamke wa Kiislamu isiwe nyepesi. Yura min waraihi, yaonekana kwa ndani, launu basharatiha, ile rangi ya ngozi yake huyu mwanamke huyo. Yani isiwe nguo nyepesi kiasi kwamba nguo hiyo itaonyesha kwa ndani huko, itaonyesha baada ya nguo hiyo itaonyesha ile rangi ya ngozi ya yule mwanamke, isiwe hivyo. Sharti la pili hilo. Kwa maana hizi nguo zinazovaliwa leo hizi na wengi katika wanawake si nguo za kisheria, Sababu mwanamke leo avaa nguo chaonekana kile alichovaa ndani kinaonekana. Bali vijana wa kileo hawa, ukisikia mwanamke anapita alafu waambizana TV TV, yani kwa maana amevaa kile chenye kuonyesha. Nyenyewe mkiambiwa TV mjue mnakusudiwa ninyi, kwa maana nguo yako umevaa yaonyesha. Kwa vijana wahuni wanatumia lugha hizo, yani kama inavyoonyesha TV huko majumbani kwao, basi vile vile watu wa mfano kwa mwanamke akivaa nguo yenye kuonyesha waambizana huko mitaani, vijana wa kihuni hao. Kwa hivyo hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu la vazi la mwanamke wa Kiislamu, alla yakuna dhayiqa yubayinu hajma a'dha'iha, wala isiwe hiyo nguo ni yenye kubana. Alla yakuna dhayiqa, isiwe hiyo nguo ni yenye kubana. Yubayinu hajma a'dha'iha, inabainisha ile hajmu ya viungo vya mwanamke. Yani kila mahala hapa pamekatika hivi, basi kutokana na nguo amevaa imembana, basi ile sehemu zote zinaonekana kwamba hapa imekatika, hapa imenyooka. Kwa hivyo nguo ya mwanamke wa Kiislamu haitakiwi hivyo, isiwe nguo yenye kubana, nguo ambayo itabainisha, itaweka wazi ile hajmu ya viungo vya mwanamke, isiwe hivyo. Basi kama mnene, unene wote waonekana, Nguo imembana.
Sasa mpaka washangaa, huyu wakati wa kuvua anavuaje hii nguo? Maana imemkamata. Isiwe hivyo nguo au vazi la mwanamke wa Kiislamu. Sharti la nne, ahlul ilmi wanasema alla tatashabbah birrijal fi libasiha, wala asijifananishe na wanaume katika hayo mavazi yake. Yani mwanamke hatakiwi kujifananisha na wanaume katika mavazi. Alla tatashabbaha, wala asijifananishe, yani huyo mwanamke, birrijal, na wanaume, fi libasiha, katika mavazi yake asijifananishe. Sharti la tano, ahlul ilmi wanasema alla yakuna fihi zinatun taltafitu al-andaru ilaiha, alla yakuna fihi zinatun, wala isiwe katika nguo hiyo kusiwe na pambo, wala kusiwe na pambo katika nguo hiyo. Alla yakuna fihi zinatun, wala kusiwe katika nguo hiyo na pambo. Taltafitu al-andaru ilaiha, kiasi kwamba macho yatamwangalia, macho yatamgeukia. Kwa sababu akivaa nguo ya pambo watu wageuka waangalia namna ulivyojipamba, Na hili ni jambo halijuzu. Sharti la tano, alla yakuna fihi zinatu, wala isiwe hilo vazi la mwanamke wa Kiislamu kusiwe na mapambo. Taltafitu al-andaru ilaiha, kiasi kwamba macho yataangalia. Isiwe hivyo. Haya ni baadhi ya masharti yanayohusiana na vazi la mwanamke wa Kiislamu na mengineyo katika yale masharti ambayo ahlul ilmi wanayataja.